Shule ya msingi Majimatitu iliyopo Mbagala manispaa ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam inayokabiliwa na msongamano wa wanafunzi imepata wafadhili wa kujenga madarasa matano kati ya 10 yanayohitajika kwa sasa, pamoja na kujengwa kwa shule mpya, jambo ambalo pengine kwa sasa katika kiwanja kilichotolewa na katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Martin Lumbanga.
Wafadhili hao wamefika katika shule hiyo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki na kujionea mazingira halisi ya msongamano wa wanafunzi wakiwa nje, wengine darasani, wengi wao wakiwa wameketi sakafuni wakati wa masomo, pamoja na kutembelea eneo litakalotumika kujenga shule mpya ya ghorofa. Akizungumzia hali hiyo, mmoja wa wafadhili hao ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TSN Group Faruk Bagoza ameahidi kujenga madarasa matano pamoja na kutoa madawati akishirikiana na wenzake. Pia ameahidi kusimamia kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kilichopo shuleni hapo kwa kuwalipa wapishi mshahara na gharama za chakula kila mwezi.
Na sikuweza kuamini kwamba Dar es Salaam hii hii kuna watoto wanaweza wakafika wengi namna hii, wanasoma chini, hawana mahali pa kukaa, wanachezea mchanga, walimu wanafundisha ukuta mmoja una ubao miwili.
Sasa hizi ni changamoto ambazo inatakiwa serikali zikabili na imeanza kuzikabili kwa kweli, nashukuru sana. Namshukuru pia mkurugenzi wa TSN ambaye ameamua kuchukua jukumu la kulea kituo cha watoto walemavu.
Mfadhili mwingine ni Turkish Cooperation and Coordination chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wa Uturuki TIKA, ambaye ameahidi kujenga shule mpya na ya kisasa katika kiwanja kilichotolewa na Balozi Lumbanga pamoja na kuchimba kisima cha maji katika eneo hilo.
Fanya maziara za shule hii za Majimatitu
Kapasitesinin artık yeterli olmadığı
za kapasiti zake sasa hivi haitoshi ajili ya wanafunzi
ve bunun acilen arttırılması gerektiği yönündeydi.
na hii sasa hivi ajili emergency lazima kuongezeka madarasa yao. Inaona sasa hivi mmekuja maziara zetu.
Nilipowaomba hivyo kwa kweli ni waungwana wakubwa sana, wakakubali saa ile ile kujenga shule mpya kabisa, na ndio maana nikawaambia basi leo tuje nao ili tuwaonyeshe eneo hili ambalo ndio tumepewa sehemu fulani na mzee Lumbanga aliyekuwa katibu mkuu kiongozi.
Tayari shule hiyo imeandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza 1030 na kufikisha idadi ya wanafunzi 5879 kwa shule nzima. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.